Malizia Jumanne, Yanga anamwalika Klabu Africain ya Tunisia. Ni timu ambayo inawezekana wao wameshaanza kufuatia Young Africans, lakini yalizungumzwa mengi kuhusiana na Nasreddine Nabi baada ya kupoteza mchezo wa Al Hilal. Ikitokea Young Africans anashindwa kufuzu kwenye hatua hiyo, kinaweza kuwa kipimo sahihi cha kibarua cha Nabi ndani ya Young Africans.
Yeah, mimi nilizungumza hata juzi, nilisema kwamba before derby ya Kariakoo, nilisema kwamba kulikuwa na tetesi kwamba inawezekana ikawa ndio mechi ya mwisho kwa no, yani kuelekea mechi ya dabi watu walianza kutengeneza hiyo pressure kwa sababu Yanga alishatolewa kwenye ligi ya mabingwa. Yanga alivyotolewa na Al Hilal maneno yalikuwa mengi sana, lakini binafsi niliamini kwamba Al Hilal walikuwa ni juu ya Yanga, na kumlaumu Nabi binafsi niliona sio sawa, kwa sababu niliamini Yanga wenyewe kama management walikosea mapema sana. Huwezi kuwa unajiandaa kucheza michuano ya CAF ukawa unajifungia pale Avic Town, unacheza na Transit Camp, unacheza na Friends Rangers. Yanga kama ingekuwa inajiandaa na michuano ya CAF wangefanya kama wenzao walivyofanya wekundu wa Msimbazi Simba, sio? Simba walikwenda Misri, Simba wakaenda Sudan, wakacheza mechi za vipimo ambazo ziliwaonyesha namna gani ya kukabiliana na mechi za kimataifa, lakini Yanga wakajifungia Avic Town. Ni swala la Nabi, naweza kusema kwamba kama ni Nabi aliamua, kwa sababu nilimsikia mtendaji mkuu wa club Saad Kawemba akisema kwamba kocha hakuhitaji mechi za kimataifa za kirafiki, sio? Lakini sasa kama mzazi, yani kama ndo management, kamati ya mashindano ilimchallenge Nabi kumuelezea bwana umuhimu wa hizi mechi za kimataifa za kirafiki, kwa sababu mechi dhidi ya Vipers walipewa test kubwa sana ambayo tulisema kwamba yes, hii ndio kipimo sahihi cha Yanga kwenda kujiandaa na michezo ya kimataifa, sio? Lakini kuona management imekubaliana kama na matakwa, kama ndio ilikuwa hivyo, wajifungie Avic Town, wacheze na Transit Camp na Mungo, sijui Friends, sijui KMC, unakwenda kucheza na Al Hilal Omdurman. My friend, ilikuwa ni makosa ya kitaasisi. Kwa hiyo nilikuwa naibebesha taasisi, sio kocha, kwa sababu wao wenyewe walishindwa kujiongeza na kumwambia kocha no, hii hapa sio sawa. Kwa hiyo taasisi kama taasisi ilifanya nini? Ilijiangusha. Kwenda dabi, nikasema kumhukumu Nabi kupitia dabi si sahihi, kwa sababu huyu mwamba katika dabi 8 ameshinda takriban kama sikosei dabi 4, kapoteza 1, sare 3. Huyu ni mfalme wa dabi. Kwa miaka hivi karibuni huwezi kumpata kocha wa aina hiyo kucheza kwenye dabi na kupata matokeo ya namna hiyo. Haijawahi kutokea kwa miaka hivi karibuni. Pengine wengine ambao wanakumbuka historia miaka huko nyuma wanaweza kutukumbusha. Kwa hiyo kumpima Nabi kupitia dabi ya Kariakoo haikuwa sawa, kwa sababu ni mtu ambaye alishamudu na alikuwa anaweza kucheza dabi. Na kama ilikuwa ni sehemu ya kumuondoa Nabi kupitia dabi ilikuwa sio sahihi. Na ni kweli ameprove hilo, ametoka sare, timu ikiwa na mchoko wa mechi ya Al Hilal, lakini pia timu ikiwa na stress kwa sababu matarajio yao yalikuwa ni kuingia Champions League kwenye makundi, lakini Nabi aliweza kuicheza dabi na akafanikiwa kupata sare ya bao 1. Nikasema kwamba kama watamuondosha Nabi itakuwa ni kwa kushindwa kufuzu kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo nafikiri hata kama ni kocha kuiandaa timu kwenye hatua za awali, ameshacheza mechi 4, inatosha kutengeneza timu ambayo inaweza kukabiliana na timu nyingine ambayo imetoka kwenye Confederation, sio? Kwa hiyo nafikiri hii ndio mechi ambayo Yanga wakifanya maamuzi itakuwa ndio, mimi binafsi nitabariki, kwa sababu naamini ameshapata mechi kadhaa za kimataifa 4, Zalan kacheza na Al Hilal, kashacheza mechi nyingi hapa katikati. Nafikiri hii ni sehemu ambayo wao wanapaswa kutoboa. Nafikiri ni level yao kabisa, kwa sababu wana wachezaji ambao wameshacheza kwenye arena hiyo ya kimataifa kwa daraja la juu sana hadi finali. Kwa hiyo Nabi anapaswa ku step up, kwa sababu naamini hii ndio mechi ambayo itakwenda kuamua mustakabali wa maisha yake ndani ya klabu ya soka Young Africans.
Sawa, walitajwa makocha hapa. Listi ya makocha kama watatu, Kostadin Papic ambaye mara mwisho ilikuwa 2010 na 11 kufundisha Young Africans. Lakini alitajwa Micho, kocha wa timu ya taifa ya Uganda, na Roberto Oliveira, wanamuita Robinho Brazil huyu aliyoadhibu Yanga akiwa Vipers. Unaona ni kocha upi ambaye ikitokea Nabi anaondoka anaweza kwenda sawa na squad ya Yanga?
Binafsi mi ningebaki na Nabi. Mimi binafsi ningeendelea kubaki na Nabi, lakini nikiendelea kumtimizia mahitaji yake ya msingi. Kusajili wachezaji ambao wangemsaidia, ambao Anaona wangetosha kumfikisha kwenye nchi ya ahadi, kwa sababu leo tunavyoizungumzia Yanga na ubora wake, wakina Yannick Bangala MVP msimu uliopita, wakina Fiston Kalala Mayele, ni sehemu ya mahitaji yake ambao walipendekeza, licha ya kwamba kuna wachezaji wengine ambao wamekuja ni wazuri pia, ambao pengine sio kwa mapendekezo yake ya moja kwa moja, lakini binafsi naamini hata kuelekea kwenye msimu huu kuna sajili zilifanyika ambazo sitaki kuamini kama ilikuwa ni pendekezo la yeye kocha as a coach. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo club kama club impe nafasi, kwa sababu ameshakaa timu na timu karibu msimu wa pili unaenda watatu. Ni mtu ambaye ashaijua club in and out, ameshafanya kwenye maeneo tofauti tofauti Afrika na ameperform kwenye level ya juu hadi semi final kwenye Confederation, sio? Nafikiri ni kocha ambaye anahitaji kupewa nafasi kubwa ya kufanya maamuzi ya kuleta wachezaji wa aina fulani ambao wanahitaji kwenda nao mbele. Kubadili, yes, inatokea, lakini kwa base ambayo ametengeneza Nabi mpaka sasa kwa Yanga, kwa sababu kwanza tengeneza msingi wa kufanikishwa kwenye lengo, I mean kwenye ligi hapa nyumbani. Ukisha dominate kama alivyofanya Simba, baada ya hapo ndio unaweza kuanza kutengeneza challenge kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Tayari kama klabu imeketi chini na kuona kwamba tulikosea sehemu fulani, ambao mimi naamini walikosea wao, sasa waseti mipango mingine, lakini wakimwezesha kocha ambaye tayari ameshaivaa ile falsafa ya club, lakini pia ameshaona challenge iko wapi kwenye michuano ya kimataifa. Otherwise hao wengine watakaokuja nahisi kama wataanza upya, kwa sababu tunajuana si wenyewe hapa kinyumbani nyumbani. Masuala ya usajili mengi yanakuwa yanaingiliwa na baadhi ya watu ambao mara nyingi huwa lawama zinahamia kwa kocha pindi ambapo wachezaji hawaperform. So mimi naamini Nabi aendelee kubaki hata kama ataondolewa kwenye michuano ya Confederation, lakini wamtengenezee mazingira rafiki kwa ajili ya kurejea kwenye msimu unaofuata, kwa sababu hao makocha wengine wanakotoka na utamaduni wetu kwa vilabu vyetu kwenye maeneo ya usajili ni vitu viwili tofauti tofauti kabisa. Anaweza sasa amekuja Zoran Maki hapa mwezi, sio? Kaanza kulalamikia wachezaji, sio? Anambia wewe usitanie. Nenda mpa Mgunda pale, Mgunda anapambana nayo Simba hivyo hivyo, lakini kiukweli mimi naweza kusema kwamba Nabi amekuwa ni kocha bora sana ambao Yanga wanastahili kuendelea kubaki naye hata kama watatolewa kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Lakini ninavyoelewa wana Yanga, akitolewa ndo
Sawa, nikushukuru sana David Kampista, asante sana.
Consistency ya wao kuendelea kupata matokeo, kwa sababu Simba, Yanga ni timu ambazo zina focus zaidi kwenye kila mchezo. Ndio maana umemsikia Cedric Kaze anasema kwamba wao unbeaten sio lengo lao kubwa. Sio, umeelewa? Lengo lao ni kufikia malengo ya klabu ambayo ni kuchukua uchampioni. Kwa hiyo unbeaten ikitokea ni sehemu tu ya kusherehesha mafanikio ya mwisho. Kwa hiyo wenyewe kila mechi wanaichukulia, ndio maana wanasafiri na ndege wanapokwenda kila sehemu. Hiyo ndio tofauti ya timu ya Yanga na Simba dhidi ya Azam. Lakini kwa Azam binafsi naweza kusema kwamba maybe sasa hivi Yusuf Bakhresa amekuwa front. Natamani kumuona akiendeleza hicho ambacho amekifanya dhidi ya Simba, kukaa na wachezaji na kuwapa umuhimu, kuwaonyesha umuhimu wa kushinda ule mchezo. Sasa na mechi zinazofuata tuione Azam ikideliver ndani ya uwanja na kupata matokeo, ndipo naweza kuisema kwamba sasa okay, inatosha kwamba tuwarenki makocha wa timu hii wana uwezo fulani, au tuseme wachezaji wa timu hii ya Azam wana uwezo wa kufanya kitu cha ziada zaidi na kuipa mafanikio klabu ya Azam. Lakini for me bado naiona Azam ni inacheza kama timu ndogo, na timu ndogo siku zote tunashuhudia. Naweza kushangaa Mtibwa akaifunga Simba, lakini baada ya hapo anapotea. Unamshangaa Geita akamkamia Yanga akamfunga Yanga, lakini baada ya hapo Yanga anashinda mechi 10, yeye ameshinda mechi moja.